Aweze kusaidiwa na kupona tatizo lake. Ndio tofauti mkubwa ambao mimi niliuona.
Sawa, na umezungumza vizuri, mimi niseme shukrani sana. Je, mpaka sasa hivi una umri gani hapa ulipo?
Na miaka 29.
Miaka 29. Na katika familia yako au upande wa wazazi au upande wa familia yako wewe mwenyewe binafsi kama binafsi, kwa watoto labda ushai kutokea changamoto yote, tuseme hususani kwa familia yako wewe ambao upande wa watoto, mke, kutokea changamoto ambayo ukaenda kutibiwa kwenye tiba asili?
Hapana, hapana.
Bado haijawahi kutokea. Sasa je, endapo ikawa imetokea changamoto, je, upo tayari kwenda kwenye hizo tiba asili?
Nipo tayari kwa sababu natofautisha kama ugonjwa ambao nimehangaika hospitalini na sikufanikiwa, basi inabidi niingie katika tiba asili, naamini utanisaidia kwa sababu tayari kuna watu na ushuhudia wameingia na wamepona.
Sawa, basi mimi niseme shukrani sana.
Asante.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9 ambapo ipo chini ya T.R Msigwa, na sisi kama timu ya 4A9 ambapo tumeamua sasa kuingia mtaani kukusanya maoni, wananchi wanasemaje, wananchi wanataka kumwambia nini T.R Msigwa juu ya dawa yake ya 4A9. Lakini hapa pembeni yangu niko na moja kati ya watu ambao nimekutana nao hapa, atakwenda kuzungumza nao na watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na 4A9. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi sijambo, habari ya hapa?
Hapa salama kabisa.
Ungependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Ali Kaisi, Ifakara, Morogoro.
Sawa, hapa Ifakara ni mwenyeji wa Ifakara au umehamia
Ni mwenyeji wa Ifakara.
na unaishi maeneo haya?
Ni Evangelistini Magengeni, maeneo haya naishi.
Na hapa upo una familia kwa ujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Niko na familia.
Sawa, tungependa kufahamu maoni yako au unaifahamu vipi dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Hiyo mara nyingi naisikia kwenye radio na kwenye TV hiyo dawa, lakini sijawahi kuiona hiyo dawa.
Sawa, je, nini ushauri wako kwa T.R Msigwa kwa kuisikia kwako? Unamshauri nini T.R Msigwa juu ya dawa hii ya 4A9?
Angejaribu kuja kutuletea hiyo dawa tuione katika eneo la husika ili tuweze kujua kutoa maoni yake ya inatakiwa msaada gani.
Wewe katika uzoefu